Ndugu wa Tanzania wenzangu, nitagusia kwa kidogo sana juu ya bei ya mafuta na tozo. Kuhusu tozo, jana tumesikia wenye mamlaka wakisema wamepunguza tozo kwa asilimia 30. Bado kuna maswali ambayo yanahitaji, si tu yanahitaji majibu, bali yanahitaji majawabu. Binafsi sisi kama NCCR Mageuzi tunaona tozo sio tu wizi, ni unyang'anyi wa kutumia nguvu kutoka kwenye mamlaka kwenda kwa wananchi maskini. Haikupaswa kuwepo kabisa. Ukituambia leo tozo ndio zinajenga vituo vya afya, tozo zitakwenda kujenga shule. Hivi wakati wa Magufuli alituambia vinajengwa vituo vya afya nchi nzima, vilikuwa vinajengwa kwa fedha za nani? Vilikuwa vinajengwa kwa hela ipi? Ukituambia tozo ndo zitakwenda kujenga shule, wakati wa Magufuli dunia ilijua na taifa lilijua kwamba shule zinajengwa usiku na mchana. Zilikuwa zinajengwa kwa fedha za nani? Zilijengwa kwa fedha zipi? Mbona hatukuwahi kupitia kaa la moto kama hili tunalolipitia leo wa Tanzania? Twende kwenye mafuta. Hapa kwenye tozo tunaitaka serikali twende kwenye dialogue. Unahitajika mjadala wa kitaifa wa Tanzania waelewe zaidi nini maana ya hichi kitu kinaitwa tozo, au ni kodi ya kichwa iliyobatizwa jina jipya la ubatizo ikaitwa tozo. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema tupambane na vitu vitatu: maradhi, ujinga na umasikini. Maradhi, ujinga na umasikini. Kwa hali ilivyo kwenye nchi yetu, ni maoni yangu mimi na maoni ya chama changu kwamba tunapaswa kupambana na vitu vitano ili kuondoa umasikini katika taifa letu: maradhi, ujinga, umasikini, tozo na bei ya mafuta. Maradhi, ujinga, umasikini, tozo na bei ya mafuta. Vitu hivi vitano ndio vinaliangamiza taifa hili leo tunavyozungumza. Angalia kwa mfano kwenye mafuta, kuna zaidi ya tozo ama kodi 19 za serikali. 19. Yaani yule agent anayeagiza mafuta kwa jumla ili watu wengine wakachukue kwake kama GBP ama Gapco ama Lake Oil, peke yake ana tozo 19. Mtu kama EWURA ukiangalia operation cost yake ni ndogo kuliko fedha anazozikusanya, ambapo EWURA anakuchukua asilimia 10, EWURA anachukua asilimia 6 ya kila lita moja ya mafuta. Angalia EWURA anaonekana kwenye maji, EWURA anaonekana kwenye mafuta, EWURA anaonekana kwenye umeme. Vitu vitatu EWURA wanachukua kodi. Kwenye kila uniti moja ya umeme EWURA anachukua shilingi 1. Angalia mtu anaitwa TASAC, mamlaka ya bandari. Huyu peke yake anachukua asilimia 3. TBS charges asilimia 1 ya kila lita moja. Railway Development Levy asilimia 17. Wharfage asilimia 20 ya kila lita moja. Hapa angalia charge ya fuel levy kwenye lita moja ni shilingi 413 na senti 0 kwenye lita moja. Excise duty shilingi 379 kwenye lita moja. Kwa hiyo unaangalia hizi tozo zote ambazo zipo kwenye mafuta zipo 19.
Zinasababisha subtotal ya tozo tu kwenye kila lita ni shilingi 1113, tozo peke yake. Kwa maana hiyo tozo hizi zingepunguzwa ama zingeondolewa, bei ya mafuta leo isingekuwa shilingi 2400. Bei ya mafuta leo ingekuwa shilingi 1300 ama 1500. Kama mafuta yanachukuliwa Tanzania yanapelekwa Zambia, Zambia mafuta ni bei rahisi kuliko Tanzania. Why? Na kuna cost za usafiri from Tanzania to Zambia. Angalia, kuna wizi mwingine hapa. Kuna kitu kinaitwa service levy payable to local government authorities. Hawa ni wa wholesale. Yule mtu anayeuza mafuta ya jumla analipishwa kodi ya asilimia 5.70 kwa kila lita moja. Alafu tozo hii hii inarudi kwenye kila kituo cha mafuta, kila kituo kimoja kwa yule ambaye anauza reja reja. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba bidhaa ni ile ile inachajiwa bei mara mbili ama inatolewa tozo mara mbili. Ni kinyume kabisa na sheria ya ulipaji wa kodi katika nchi yetu. Kinyume kabisa. Kinyume kabisa. Sasa kwa mfano kwenye vituo, halmashauri hazina access ya kujua mwenye kituo anauza lita ngapi kwa siku. Hii kodi anaipataje? Ama hii kodi analipwa nani? Maana yake ni kwamba mzigo wa vitu vyote karibu 22 anapewa mlaji ambaye ni mimi na wewe tunayokwenda kununua mafuta. Na ukipandisha bei ya mafuta, maana yake ni kwamba umepandisha bei ya kila kitu sokoni. Kila kitu. Ndio maana leo sukari haishuki bei. Sukari imesimamia shilingi 3000. Kuna mahali mpaka 3500. Kuna sehemu 3800 sukari ambayo walituambia itashuka bei. Mafuta ya kula leo hayashuki bei. Hali ya Watanzania ni mbaya kuliko tunavyofikiria. Tunaishauri serikali kwa nia njema kabisa kuachana na hizi petty issues za tozo ambazo hazina msingi wowote. Tuwekeze kwenye uvuvi, tuwekeze kwenye elimu, tuwekeze kwenye kilimo, tuwekeze kwenye mifugo. Tafiti zinaonyesha kwamba 70% ya wazalishaji wapo huku. Nchi yetu haijawekeza kwenye deep sea. Nchi yetu haijawekeza kwenye uvuvi wa bahari kuu. Tuwekeze kwenye uvuvi wa bahari kuu. Tafiti zinaonyesha tukiweza kufanya hivyo, nchi yetu itaongozwa bila kuweka mizigo kwa wananchi, bila kuweka matozo ambayo hayana msingi wowote kwa wananchi. Na serikali ijikite kwenye vitu vitatu vya msingi sana: iwekeze kwenye elimu, iwekeze kwenye afya na iwekeze kwenye mamlaka za kutoa haki. Huku kwenye miradi ya barabara, miradi ya Stiegler's, sijui SGR, wapewe watu binafsi. Duniani kote ndivyo wanavyofanya wenzetu. Hivi ukambebeshe Mtanzania mzigo wa SGR, mzigo wa Stiegler's, mzigo wa barabara, hawa private sector wanafanya nini? Ambapo tungewapa kazi hii private sector, tungekuwa tumeajiri kiwango kikubwa sana cha vijana ambao hawana ajira, wako mtaani, na uchumi wa nchi yetu ungekuwa, kwa kuwa fedha za makusanyo za serikali zikienda kwenye vitu vichache. Fedha za makusanyo za serikali zingefanya kazi na ingeonekana. Na ndio maana Mwalimu Nyerere alisema tunapaswa kuwekeza kwenye maendeleo ya watu badala ya vitu. Maana yake ni kwamba serikali iwekeze kwenye maendeleo ya watu, private sector ziwekeze kwenye maendeleo ya vitu. Imekuwa vice versa. Leo ukimwomba Mtanzania 5000 huko mtaani, unaweza ukapigwa ngumi. Hali ilivyo mbaya. Tunazungumza ukweli. Hali ni mbaya. Na serikali imeendelea kukopa. Katika kipindi tu kifupi ambacho Rais Samia ameingia madarakani, haraka haraka ameshakopa zaidi ya trilioni 10. Deni la taifa linakimbilia trilioni 78 plus. Trilioni 78 plus. Na fedha hizi zinapelekwa kwenye miradi mikubwa Ambayo kimsingi miradi hii mikubwa ilipaswa kufanyiwa kazi, ilipaswa kujengwa na private sector. Serikali tunarudia kuwashauri, achaneni na miradi mikubwa, rudini, wekezeni kwa wananchi miradi mikubwa, wapeni private sector, wanaweza kufanya hizo kazi. Sasa katika madhila yote haya na matatizo ambayo yanaendelea Tanzania, sintofahamu ambayo inaendelea Tanzania, nini kifanyike? Sisi NCCR Mageuzi tunashauri katika msongo huu wa mawazo tulionao kama taifa, kitu pekee kitatusaidia kutoka hapa tulipo na kutupatikana na kusonga mbele ni kupatikana utashi wa kisiasa. Tupate utashi wa kisiasa ili kulirudisha taifa kuwa pamoja na hali ya maisha huko chini ya Watanzania ibadilike, kwa kuwa hali ya maisha ya Watanzania ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, haifai kuelezea. Ndugu wanahabari, ninawashukuru sana. Asanteni Watanzania wenzangu, nawashukuru kwa kunisikiliza. Kama kuna maswali.